Na unavyonifanyia jue sio sawa. Huu mimi ni muda wangu. Lakini nitendee haki mume wangu. Huu sasa hivi muda. Huu bwana ni
Hivi nini usichokielewa? Hebu kaa. Hivi mbona sio mwelewa? Unataka nikwambie mara ngapi kwamba kuna majukumu ya kazi nayamalizia kisha nakuja ndani? Mbona unakuwa sio mwelewa?
Lakini mume wangu, sasa hivi ni usiku na huu ni muda wangu. Nisipofanya na wewe mimi nitafanya na nani? Unavyonifanyia sio sawa kabisa mume wangu.
Hivi unataka haki gani? Hapa ndani huli, huvai. Ni kitu gani kingine ambacho unahitaji?
Lakini hata kwetu nilikuwa nakula, kama kula nilikuwa nakula, kama kulala nilikuwa nalala. Mimi sijaja hapa kula wala kupendeza.
Sawa, nakuelewa. Nenda ndani namalizia kazi nitakuja.
Lakini mume wangu,
Hakuna cha lakini. Nimekwambia nenda ndani, mimi namalizia kazi nakuja. Kwa nini unakuwa sio mwelewa? Ni kitu gani ambacho huelewi? Kwani mimi naondoka nakufa leo? Nipo hapa kila siku na mimi ni wako. Lakini sasa hivi wacha nimalizie kazi.
We Aisha! Aisha! We udugu! Yaani watu wengine wananikeraga. Nimetoka huko na moto wangu nimekuja kumpatia habari mwanana afu anakaa huko ndani kama we Aisha.
Karibu.
Shemeji huyo.
Karibu.
Asante. Nilikuja kumwangalia udugu wangu huku.
Sasa huyo ndugu wako huyo ulomfuata huyo hapa nyumbani hayupo. Kwa hiyo kama kuna swala lolote niambie mimi, mimi ndo mumewe. Akija mimi nitafikishia.
Shemeji bwana, tulikuwa na jambo letu kule mtaani. Tulitaka tukakiwashe. Yaani nakwambia watu wote tukifika macho yawe kwetu. Si unajua tena wadada wa mjini tunavyojiamini tukiwa na majambo yetu.
Majambo eh? Tena afadhali umejileta. Hivi nikuulize kitu.
Uliza tu shemeji.
Kwa nini mnapenda sana kuandamandama familia yangu? Alafu msichana mzuri ulivyo wewe ulivyo hivyo. Ulipaswa kukaa nyumbani kwako kuilea familia yako, wewe na mumeo, au kama kuna watoto unawalea, unaishi vizuri. Kuliko unazulula zulula unakuja kuharibu familia za watu. Hivi mnapata faida gani kwenye hili? Alafu mimi sitaki nipande chuki kwenye shamba la amani. Alafu hicho mnachokitafuta hicho sitaki kitokee katika familia yangu. Yametokea mara ya kwanza kule. Nimekubali, nimehama mpaka mtaa, mpaka huku mnanifuata. Dada, sitaki mazoea na nyinyi. Sitaki mazoea na mke wangu. Nakuomba uondoke.
Eh?
Nakuomba uondoke, sina ushemeji na wewe. Tena nisikuone siku nyingine unakanyaga hapa. Hivi wanawake wana shida gani hawa? Msichana mzuri huku kaa tu akatulia na maisha yake.
Unajua shemeji yangu, saizi maisha yamechange sana. Yaani kila kitu kiko juu. Juzi nilienda kwenye duka fulani hivi kwa ajili ya kununua sukari tu. Nishangaa natoa shilingi 2800 ili nipewe kilo moja, naambiwa ni shilingi 3200. Unajua nimechoka. Yaani kwa kweli tangu mafuta haya yamepanda, kila kitu kiko juu. Nauli zimepanda. Yaani sasa hivi nilikuwa na ukitoka hapa mpaka pale stendi unapanda kwa buku.
Ila saizi buku jelo mpaka buku mbili.
Sasa shemeji, unavyosema maisha yamekuwa magumu, hata wewe pia.
Kwani mimi nani nisilalamike shemeji yangu? Yaani vitu kupanda bei vinamgusa kila mtu, kwa sababu sina mimi niko kwenye maisha haya haya. Au nahisi mimi naishi maisha gani?
Yaani muonekano wako sio kulalamika eti sijui mchele umepanda bei, sijui sukari imepanda bei, sijui chumvi, sijui nini. Yaani ukienda dukani tu pale unajinunulia. Wewe unaonekana hizi zipo.
Sasa nyinyi ndio mnachaga mtu anakufa kwa kumwangalia muonekano. Analalamika shida, mnamwacha kwa sababu ya muonekano wake. Usimjaji mtu kwenye muonekano. Maisha halisi, mimi ninapitia changamoto kama unazopitia wewe, anazopitia mtu mwingine yoyote hapa. Na ndio maana tunaishi wote hapa kwa kutegemeana. Kwa hiyo mimi pia siko kisiwani. Tuko kwenye maisha haya haya. Kwa hiyo changamoto zozote zinazotokea zinanigusa mimi, zinakugusa wewe na mtu mwingine yoyote ambaye tuko tunaishi naye kwenye haya maisha. Sio, unanielewa?
Lakini shemeji yangu, unajua ni handsome.
Yaani shemeji, tupo kwenye maongezi ya maana na ambayo yako serious. Wewe unaingiza utani tena?
Yaani hapa kipindi tunaongea na kuangalia ni shemeji yangu. Da.
Hebu acha masiala basi shemeji yangu bwana.
Namba unayopiga haipokelewi. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number. Namba unayopiga haipokelewi.
Ina maana huyo apokei simu yangu, yuko na vijana mke vyake au na shida gani?
Mambo gani haya? Stress sasa hivi ndio mimi sipendagi. Nijaribu tena, kisha sipopokea namfuata huko huko.
Mimi kuna kitu kinanitatiza sana. Na kitu hicho kwa sisi ambao tumeoa sio vizuri na sio vyema kumtangazia yule ambaye hajaoa. Lakini mpaka hapa ilipofikia sina namna, imenibidi tu nikwambie. Kiukweli katika maisha yangu ya ndoa sijapata kuyafurahia mpaka sasa hivi, kwa sababu napitia changamoto nyingi sana kati yangu mimi na mke wangu. Mke wangu amekuwa mtu wa matukio matukio sana yani. Na najaribu kukaa naye, najaribu kumjenga, lakini amekuwa mtu wa kuitika tu, saa mume wangu nisamee. Lakini baada ya siku mbili anarudia matukio yale tena vile vile, anarudia mara kurudia. Mwisho juzi tu hapa nimemwachia pesa nyumbani ya matumizi, mimi nikaondoka katika mihangaiko yangu. Lakini cha ajabu mimi narudi nimekuta mboga imeungua jikoni. Anakuja kutokea namuuliza, anasema nilienda kwenye shughuli. Alafu cha ajabu mpaka ile pesa kaenda kumtunza shoga yake. Si pale nyumbani tumelala na njaa.
Da? Kwa ulichukua hatua gani ndugu yangu?
Maisha mengine haya. Mtu unamnunulia simu, unamwekea vocha, unamwekea bando, lakini bado unampigia kwa vocha yako na hapokei jamani. Ah. Shajiingiza kwenye matatizo ya kujikutesa moyo wangu. Hello? Uko wapi? Achana na hiyo kazi. Ushaniuzi na usitaki kuniuzi tena. Naomba uachane na hiyo kazi, njoo haraka nyumbani. Hakuna cha lakini, achana na hiyo kazi, njoo nyumbani. Ngoja ataniambia alikuwa wapi.
Nilijitahidi kukaa naye, nikaongea naye na akasema kwamba hawezi kurudia. Lakini yale alikuwa anieleza tu pale. Zimepita siku 4 tayari imetokea tu matukio mengine tena zaidi ya yale ya mwanzo. Kwa ndugu yangu, yani nashindwa hata nifanyeje yani. Natamani nimuache. Alafu nikiangalia ndoa yangu bado ni mpya yani.
Ndugu yangu, sitaki kuwa mnafiki. Unajua kwa mapenzi yashauriwi. Naweza nikakushauri leo hapa na kesho mimi nikaja kuonekana mnafiki. Ila anachokiona, kaa naye chini, ongea naye. Ukiona kama kuelewi, mdharau. Akizidisha sana kiburi, waite wazee wake, kaeni chini muongee, kwa kuwa wao ndo wanamjua zaidi binti yao. Watajua jinsi gani ya kuyamaliza haya ndugu yangu.
Sawa. Nimekuelewa, nitalifanyia kazi.